Walikuwa na ibada ya kufunga na kuomba. Roho akasema, nitengeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia, na wakaweka mikono juu yao, wakawaachilia waende. Walipokutana na mchawi, alipigwa na upofu, hakuweza kuona. Haleluya! Jamani, kuna nguvu katika kufunga, kuna nguvu katika kufunga. Yaani tukifunga saa hizi tutaangamiza masinagogi ya shetani yote. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia leo ukikubali kutangaza saumu, kile kilichotwaliwa kwako, wajua unasoma vizuri, na nakwambia hii masomo ni mimi nitatumia kukatakata sukuma, hahitaji usome. Bwana Yesu asifiwe. Kuuza manguo hahitaji tusomeshe watoto, hatusomeshi watoto waende wakauze manguo, hatusomeshi watoto wazungushe mayai, hatusomeshi watoto wazungushe matunda, lakini mashetani imekamata kazi zao. Ai! Hey! Alimwambia Musa ya kwamba nendeni nyinyi mlio watu wazima mkamtumikie Bwana, maana ndivyo mnataka, lakini watoto wenu wawachwe Misri, ng'ombe zenu ziwachwe Misri. Watu walikuja kanisani na mali yao wameacha Misri, pesa ziko Misri, dhahabu iko Misri, watoto wako Misri, waume wako Misri. Wamama inukeni na changamkeni, tutangaze saumu ili tukamrudie Mungu, na tunakuja kuabudu na waume zetu na wake zetu na watoto wetu. Haleluya! Yaani tutaabudu na watoto wetu, tutaabudu na waume zetu. Yaani pesa zetu ziliibiwa zote kule Misri. Tumemfahamu Beni-Hadadi, tunafahamu Amaleki wamechukua wake zetu. Haleluya! Maandiko yanasema Samueli wa kwanza mlango wa 30. Naibanga na maandiko mingi ni vile hakuna time. Tungekuwa tunasoma. Inasema Daudi wakapiga Siklagi, wakakuta kumechoma moto, wake wote wamechukuliwa, watoto wamechukuliwa, ng'ombe zimechukuliwa, kila kitu kimechukuliwa. Wakalia, wakalia, hawakusaidiwa na kulia, hawakusaidika walipolia, nguvu zikaisha. Lakini Daudi akajitia nguvu katika Bwana. Leo nimekuja nikutie nguvu, ukajitie nguvu katika Bwana, ukafuate vitu vyako vyote vilivyochukuliwa na Amaleki. Haleluya! Amaleki amebeba vitu zetu, na Mungu aliapa mlango wa 17 Kutoka ule mstari wa 17 akasema atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Tukaweze kutakasa saumu, tukatangaze kufunga na kuomba, yaani kuhani wetu mkuu. Haleluya! Wa CJCC. Mungu ameongea na kuhani, tukamrudia Mungu. Na alikuwa ameongea ule wakati kanisa sijafungwa, na bado akaongea, tuendelee na hiyo. Na kumrudia Mungu ni kutangaza saumu na kufunga na kuomba na kuungama dhambi na kuchukua kile kilichotwaliwa. Haleluya! Daudi akamfuata, akauliza Bwana, nitawafuata? Akaambiwa wafuate. Na leo nawe ukaweze kufuata. Leo na wewe ukaweze kufuata. Leo na wewe ukaweze kufuata. Nimesema waimbaji, tunataka mwimbaji akisimama hapa, akisema tu ni wewe tu Mungu, wingu la Mungu linashuka, mapepo zinalia zikienda, watu wanaendelea kuponywa. Yaani mwambie Mungu, nataka ni mimi sitaki niwe mwimbaji wa kawaida, mwimbaji ambao si wa kawaida. Ukisimama Crusader, ukisimama kwenye makanisa, ukisimama studio, kama unaimba unaojiwa, ukinena neno, watu wanaendelea kupona. Na nakwambia mwimbaji, hiyo yote haiwezi kukuja, ni mpaka utakase saumu. Mwimbaji mpaka utakase saumu, waimbaji watakase saumu, wakawa waimbaji wasio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nakwambia kufunga na kuomba ni kufunga kula, na saumu ambayo imeandikwa kwa Biblia zaidi. Kama ni siku moja unafunga bila chakula, hata mbili tatu wanafunga bila kula na bila Kunywa. Hiyo ndiyo saumu imeandikwa, lakini mkielewana mkunywe maji sina shida, lakini ile imeandikwa Esta walifunga siku 3 hawakula hawakunywa. Yaani Jona wakati alifunga alipiga kule ambao kunaitwa Nineva, walifunga siku 3 hawakula. Joshua wakafunga siku moja. Mungu akawaambia mhitaji kupigana, mimi nitawapigania. Ndugu yangu, utakapotangaza saumu hauhitaji kupigana. Mwambie mwenzako vita sio yako. Mwambie mwenzako vita sio yako. Mwambie mtu vita sio yako. Mwambie vita sio yako. Mwambie vita ni ya Bwana. Na Mungu anapigania watu ambao wametangaza saumu, watu wametangaza kufunga, watu wametangaza kuomba. Mungu anawapigania. Hawezi kupigana kama mmeshiba, hawezi kupigana kama muombi. Ni lazima watu wamuombe Mungu, watu wakatae chakula, watu wakatae kinywaji, watu wakatae masimu, watu waendelee na kumuomba Mungu. Haleluya! Kutangaza saumu, haleluya, ilikomboa Esta pamoja na Israeli mzima. Saumu, kufunga na kuomba. Haleluya! Ndio kumrudia Bwana. Kumrudia Bwana ni kufunga na kuomba. Haleluya! Yoeli akasema wakamrudie Bwana wakafunge na kuomba. Haleluya! Amen. Na wakati walifunga na kuambia ya kwamba Mungu alionekana. Na kuna mtu anaitwa Ezra. Ezra 8:21. Ezra 8:21 inasema, nikamuuliza mfalme, naliogopa kumuuliza mfalme, nikaamulisha watu kufunga katika mto unaitwa Aha, kwa sababu niliogopa kumwambia mfalme atupatie maaskari, kwa sababu nilikuwa nimekwisha kumwambia Mungu analinda watu wake. Hata tukitoka Babeli tukienda Israeli hatuhitaji mwanajeshi.